Kueleza ikhtilaf al-alsun wal-alwan, hii ayat na ni muujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala, na bila shaka tumepata kisomo ya kwamba ndimi wote hawafanani binadamu, ngozi pia hawafanani, basamati hizi hawafanani, na hii ni moja katika ayat ya Allah subhanahu wa ta'ala, muujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukafika al-ayat al-kubra, aya kubwa al-maqsura hiya ikhtilaf al-aswat, ukhtilifiana ile sauti vile vile hawafanani kabisa. Na sauti huwezi kupata watu wawili wakawa wanafanana sauti bilkulia, si jambo rahisi kabisa, na hii ni moja katika muujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini huenda ikawa watu wawili wanakaribiana kwa sauti, lakini ukifanya uchunguzi kidogo tu, basi utakuta sauti zao mbali mbali. Qad yantiqu ahaduhuma bikalima au ithnaini, huenda mmoja wao akatoa tamko au watu. Ni jambo la ajabu kubwa sana hii. Tara madha yataghayyar fi jihaz sauti al-insan hatta la yakun hunaka tashabuh, kitu gani hasa, kitu gani inayofanya hasa kitu kibadilike katika sauti ya binadamu na ukakuta hawafanani kabisa? Hakuna kati ya wawili watatu, hata ikiwa watu washafanya uchunguzi wataalamu mambo haya. Wa kam huwa adad al-aslak wal-hibal as-sawtiya, hizi kamba na hizi nyuzi na marakibisho yale iliyopo ndani ya yako ngapi? Haisabiki mpaka ikapatikana kutoa sauti. Hii ni muujiza mkubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwili wa binadamu. Wama huwa hajmu lisan, ina ukubwa gani huu mlimi? Hata maana yake yawe mambo haya yote ndani ya mlimi huu, ukubwa wake kiasi gani huu mlimi? Wama fihi min alkhuyut, na nyuzi zilizomo ndani ya mlimi. Hata yantiq bima la yuad, mpaka akaweza kutamka vitu vyenyewe haiwezekani kuhesabika mpaka ikatoka ile sauti. Fama mujibu alikhtilafat fi alaswat, kitu gani kinachosababisha ile sauti hasa itoke sauti mbalimbali mbali, kila mmoja na sauti yake? Kitu gani kinachosababisha mambo haya? Hal nakasa witr, je, imepunguka uzi moja katika zile nyuzi zilizopangwa ikapunguka mpaka ikawa sauti ikabadilika? Maanake inaweza kuwa sauti uzi ule ule, kama tuseme mfano radio au Kitu chochote kile redio unazidisha sauti na unapunguza kwa mujibu ya mzunguko. Je, pale kuna kitu gani kinachosababisha mpaka ikapunguka ile sauti? Ni kitu muujiza mkubwa sana. Sasa inaweza ikabadilika sauti, ukaweza ikatoa sauti kubwa zaidi, ndogo zaidi, wakati mwingine nini, kitu gani kinachosababisha hajulikani, haujafikia wataalamu mpaka sasa hivi kujua swala hili, lakini hii neema imeenea kwa mkubwa, mdogo, mwenye akili, mwende wazimu, mwanamke, mwanamume, inaenea na hatujui sisi thamani yake, hatujui, hatuqadr neema hii aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ukiendelea kwenye sauti tu, na subhanallah, kuna mambo adhimu yanafanyika kuhusu habari ya haya mambo ya sihri, majini, nini wanafanya ubaya huu. Binadamu anaweza kawa mtu wakamfanyia kitu hivi au mambo ya sihri, yale sauti haitoki, haitoki hata ukafanya nini, haitoki sauti. Na imeshawahi kutokea mara chungu mzima kwa yule kijana, sio miaka chungu mzima hawezi kusema kabisa, lakini kafanyiwa dawa kidogo, siwezi anasema. Asikatai mtu haya mambo ya mazingira, haya mambo ya ubaya upo. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atutakase na mambo ya uchafu kama huu, mambo ya sihri, mambo ya nini haya, lakini hapo basi. Kwa hivyo mambo kama haya, hii mambo ya sauti tu, mamilioni ya watu hawafanani, na wanasema wataalamu katika uchunguzi wao haiwezekani kabisa hili suala kuwa na fanana, sio katika hii fungua point, sio katika ngozi, sio katika sauti. Mlimi huu tukitazama mlimi nafanana. Kuna wengine wana milimi mikubwa lakini sauti yao ndogo, na kuna wengine wana milimi midogo lakini sauti yao ni kubwa, na hawafanani, hawafanani kabisa. Hakika jambo hii shay'un mudhish, kitu kina mtu nastaajabia, wa amrun ajib, mambo ya ajabu. Yaqifu al-aql muhtaran, akili inakuwa haiwezi kufika tena zaidi mahala ulipofika, labda tena huku mbele wataalamu waje wa maanake Allah subhanahu wa ta'ala akaongezea elimu zaidi na zaidi, lakini si rahisi kufikia hapo. Utaka ile kujua sauti hii, kwa nini huyu ana sauti hii nene, huyu nyembamba kubwa, huyu ndogo, nini, na aslaki zilizomo ndani ya mlimi. Kuna aslaki nini tunaziita kwa Kiswahili maanake maanake kama vijiwaya vile, mishipa nini, nyingine mikubwa, nyingine midogo, nyingine imenyoka sawa sawa, nyingine imejipinda, nyingine vitu kama hivi. Mambo chungu mzima adhim ndani ya mlimi.
ambaye binadamu hajafikia kuweza kutengeneza chombo kama hicho, hajafikia. Vyombo vyote anavyotengeneza binadamu, basi kazi yake ni kuiga tu, hakuna kitu kipya kakitengeneza, hakuna. Na wa min ajib ma tawassala ilayhi alilm hadithan, ni jambo la ajabu vile ilmu imegundua mambo mapya tena mengine. Wa huwa min al-umur al-jadida allati taarifunaha منذ عدة شهور توصل إلى اكتشاف ما يسمى ببصقات الأصوات. Haya mambo mapya kabisa imegunduliwa karibuni haya kutokana ile basakat ya sauti. Manake kuna basakati ya mikono imegunduliwa zamani, imegunduliwa nafahamu labda pengine takriban iliendelezwa tu zaidi, lakini 1800 hivi na kitu imegunduliwa hii basakati ya sasa. Mapi ya elimu haya imegunduliwa wakati wa Sheikh takriban sabiniyati hivi, hii basakati ya nini? Sauti. Hii sauti hasa, hii sauti basakati yake imegunduliwa sio zamani sana, lakini inaendana inafatana na basakati ya mikono.
Basakati.
Basakati kwa Kiswahili shekhe ni vigumu, lakini ni ilmu ambayo iligunduliwa mfano nini, funga pointi kama hivi yani, au sio? Hii inakuja inafahamika funga pointi nini? Funga pointi ni kitu gani?
Fingerprint. Ni alama za vidole.
Ni alama zile ilmu ya kufanya uchunguzi mpaka ile. Ndio maana ya hii basakat. Nafahamu
Alama za sauti.
Alama ya kitu chochote vile, asili yake walianza kugundua kwanza mikono hii, alama ya mikono hizi funga point hizi ndio jambo la kwanza.
Naam.
Na wataalamu walipofika kwenye aya hii, bala qadirina ala an nusawiya banana, Allah subhanahu wa ta'ala sema bila shaka sisi tuna uwezo, tunayo uwezo ya kuumba ile vidole. Maanake kakimbilia Allah subhanahu wa ta'ala kutufahamisha siri iliyomo ndani ya vidole. Sasa wakafuatiliza wataalamu kuna nini, ndio ikagunduliwa haya. Baadaye ikagunduliwa mambo ya ngozi. Watu mpaka leo wanasoma kuhusu habari ya hii mambo ya mikono, pia wanasoma kuhusu habari ya ngozi, wanasoma kuhusu habari ya rangi kama tulivyoeleza, rangi ya binadamu, maana yake ngozi, rangi yake haufanani kabisa Sheikh. Rangi hata ikiwa weusi wote wakusanywa pahali pamoja hawafanani, weupe wakusanywa pahali pamoja hawafanani, wekundu ni hali kadhalika hawafanani.
Ile rangi iliyopo ndani ya ngozi hafanani kabisa kabisa. Sasa hizi basakati za sauti haifanani vile vile. Wataalamu walipogundua ilmu hii ya basakati za mikono vile, wanaendelea kufuatiliza mpaka basakati za sauti hawafanani kabisa kabisa. Wala aswat hiya dhabdhabat wa ihtizazat, kuna dhabdhaba na ihtizaz hiyo ndani ya sauti, ambayo zamani watu walikuwa watu wanasema na haujaingia katika ilmu hii kufanya uchunguzi kutaka kujua, lakini wakagundua dhabdhabat na ihtizazat ndani ya sauti.
Dhabdabat. Dhabdabat. Moja.
Ni msemo wa kitaalamu, lakini dhabdhaba si geni kwa lugha ya Kiarabu. Asli ya dhabdhaba ni kama tuseme nzi vile au nyuki au nini, asili yake anapita anatoa sauti, halafu katika kutoa sauti ile kuna mtingishiko fulani,
Mbawa.
kuna mtingishiko fulani hivi
Kwa ile sauti.
Kwa ile sauti ndio dhabdhaba ile na ihtizazi. Nafahamika? Sasa iko ndani ya sauti ya binadamu. Umegundua hili swali, yafahamika? Sasa anasema Sheikh, anasema fa ana al'an atahaddath wa sauti yahduth ala jihaz almikrofon, mimi nazungumza hivi sasa, sema na sauti yangu inakuja ala jihaz almikrofon, kwa kupitia hii mikrofoni mimi nazungumza, lakini sauti yangu inapita kwenye mikrofoni. Asema ndani yake ihtizazat, wa idha arada ahadukum an yahussa bihadhihi dhabdhabat falyadha yadahu ala jihaz الradio. Ukitaka kujua ilmu hii ile, ukifungua ile radio jaribu kuweka mkono pale, kitoa ile sauti basi inakuja ile
Mtingishiko.
Mtingisho wa spika. Ile spika ina vibrator, inatingisha, ndio inachukua sauti.
inatingisha. Kitu gani kinachotingisha hiyo?
Ni mtingisho wa vibrator, mtingisho wa ile sauti inapoingia inakuja na nguvu. Sauti inapoingia sehemu inakuja na nguvu.
Ndiyo inakuja kwa kupitia kwenye chombo, lakini asli hii inatoka kwenye sauti hasa, inatoka kwenye mlimi. Sasa inakuzwa ikiwa inapitia kwenye microphone au kwenye speaker au nini, inakuzwa tu kama ilivyokuwa inakuzwa sauti inavyotoa mimi hapa, ikawa inasilikana nje, na ile ni vile vile, lakini asli yake ni inatokana na mlimi. Hii jambo hii dhabdhaba na ihtizaz inazalishwa asli yake na mlimi. Inatoka wapi mlimi hii? Maanake wakati mwingine unaweza kugonga kitu hivi au Ukatingisha kitu kwenye chuma au spika au, lakini mambo yote haya unafahamu, ile dhabdhaba na ile hitizaz asli yake inatokana na mlimi. Fahamika? Sasa kitokana na mlimi, mlimi asili ya inatoka wapi? Inatoka, inazalishwa na nini? Ni yote hiyo ni katika muujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema ikhtilafi alsinatikum wa alwanikum.
Sasa kuna kitu kimoja, kuna hizi message zinazotumwa, kwa mfano tumezituma Marekani hapa, sisi tumeziandika tu, tunaziingiza kwenye mic, alafu zinakuwa frequency zina change kule, zinakwenda kuwa sauti. Sasa ile sauti inasafiri vipi pale katikati?
Sasa naam.
Ngoja kwanza Sheikh. Hebu uliza tena tufahamu.
Tunapozungumza sisi hapo kwa mic, tunapiga simu Marekani,
Mwanzo kusema hivyo, unasema tunaziandika.
hizo message tunaweza tukaziandika au tukapiga simu.
Haiko
Kwa mfano nipiga simu Marekani, ile sauti haiendi Marekani kama sauti, inakwenda frequency. Sasa ule Marekani wanapopokea wanaipokea sauti kama ile, inakuwaje hapa katikati?
Je, ukiandika
Ukiandika inakwenda message tu, haitoki
haitoki sauti. Kusema mwanzo Aisha.
sawa.
Sheikh endelee.
Sasa naam,
Asema ikapeleka mawimbi tu. Au peleka mawimbi,
umepeleka nini?
Inakwenda mawimbi, frequency yale mawimbi.
mawimbi ndio
Si maandishi au nini?
Unaona,
maneno.
Peleka sauti sasa.
Kapeleka sauti yenyewe.
Kasema hiyo.
nimesema hapa halo halo kwenye speaker, namuita mtu ale Marekani, mtu wa Marekani ananitikia halo. Sasa hapa katikati hakuna zile, ndani ya waya hamtembei sauti kwa sababu hakuna waya, hakuna waya.
Ndio, ndio.
Hata kwenye simu hakuna waya. Sasa hapa katikati kuna mawimbi tu na pako wazi. Ile sauti kutoka hapa kwenda Marekani inakwendaje? Hapa katikati panakuwaje?
Sasa Sheikh, inakwenda hii suala inakwenda kwa jadhibia. Kule kuna chombo na hapa kuna chombo, katikati kuna jadhibia ya kupeleka yale maneno. Ni siri ambayo umeigundua kwamba kuna chombo hapa. Maana yake kama tuseme mfano, vitu hivi vipo, Allah subhanahu wa ta'ala akaviumba, lakini sasa elimu akaitafuta, ndio akafanikiwa kuipata.
Ni mtafutaji.
Amtafutaji ni elimu hiyo. Sasa hii kazi ya elimu, Allah subhanahu wa ta'ala akaambiwa nini Mtume? Bismillahir Rahmanir Rahim, iqra iqra. Kitu cha kwanza, aya kwanza iliyoteremka ni iqra. Nini maana ya iqra? Na kwa nini kapewa amri Mtume sallallahu alaihi wasallam iqra? Kwa sababu gani? Laiti kama aya hii Sheikh tunaifungulia darsa, ni sura ndogo sana, lakini laiti kama tunafungulia darsa, watu makafiri ndio wanakwenda kufatiliza wakaendeleza masomo wanavyotaka wao. Sisi Waislamu tuliopewa amri hii tukalegea kwenye masomo, na amri hii kapewa Mtume sura ya kwanza kabisa kuteremka, kwanza kabisa ni Iqra. Hii unaizungumza wewe, hayo unaisema wewe, hii kazi ya Iqra wao wamekimbilia, sisi tuka Sheikh Ramadhan upo? Sasa kuna mawasiliano ya kitu kama waya na kuna mawasiliano ya jadhibia.
Kuna waya.
Aha, smart. Na yote hii ni ilmu. Hii kazi ya nini? Iqra. Inaendelea, inasema nini? Hii adugu ni tafsiri ya iqra. Iqra bismi rabbik alladhi khalaq, khalaqa al-insan min alaq. Khalafa kambia nini? Iqra. Tena mara ya pili, wa rabbuka al-akram alladhi allama bilqalam allama al-insan ma lam ya'lam. Allahu akbar, la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Muujiza iliyopo ndani ya aya hii na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tukaja upande. Wallahi, mtu yoyote au dola yoyote au binadamu yoyote atakayekwenda kinyume ya Qur'an hafanikiwi. Nini hafanikiwi? Hawezi kuipata pepo hata siku moja. Sijeka anahangaika bure. Pepo ukitaka fuata Qur'an, fuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makafir wamepata faida kubwa sana ndani ya Qur'an, na laiti kama si Qur'an wasende fika mahala walipofika. Lakini sasa hakuyamini, wameamini dhahiri ya ilmu waliyopata kidogo, na sisi tunaweza tukapata neema, lakini hatumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema aliyotupa. Kama haya Allah subhanahu wa ta'ala antuambie nini? Wa min ayatihi khalqu as-samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Anatukumbusha neema aliyotupa. Aya utaiona fupi ndogo sana ukitamka alsinatikum wa alwanikum, lakini unaweza kusoma maisha yako usifika mahala popote, kwenye ngozi tu, kwenye ikhtilafi ya rangi tu, ila rangi tu basi unaweza kusoma maisha yako usifika mahala popote. Mlimi tu unaweza kusoma mlimi. Watu madokta mpaka sasa hivi wanasoma kuhusu habari ya mlimi kije kipata maafa, kazi yao mlimi tu, na hawajafika mahala popote. Naam.
Hiyo aya tuliyopita huko nyuma ya 19 inasema inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Aya ya pili ikasema inna fi dhalika lilalamin. Hii ya tatu inasema manamikum wa min ayati.
Hii baada hajafika huko Sheikh.
Sasa tuko kwenye aya 22.
22 lilalamin au lilalamin ili qaumi yatafakkarun. Kwa nini akasema haya? Inshallah itakuja inshallah hiyo. Kwa nini ikawa inabadilika namna hiyo?
Ndio tunataka kujua.
Yatafakkarun lilalamin yasmaun, na
Yasmaun.
kwa nini kaja hivi? Allahu akbar, ni muujiza mkubwa hii Qur'an, ni muujiza mkubwa sana. Inafahamika?
Tukasema ile dhabdhaba na khilafu nini, kuna dhabdhaba na kuna dhabdhabat na hazza, ile dhabdhaba na ile hazza. Wamesomea watu hili swala, sisi tunaashiria tu, hatujui chochote, lakini mpaka sasa hivi wataalamu wameshindwa siri iliyomo ndani ya ile dhabdhaba na ndani ya ile hazza. Watu wanaweza kusoma kitu tu, lakini katika jamiati wakapata watakachopata, lakini mengi hawajafikia na hawatafikia. Mambo Mwenyezi Mungu ni makubwa sana.
Sheikh, dhabdhaba hajafahamu bado. Sheikh, dhabdhaba hazati hajafahamu bado.
Naam, mambo utaifahamu pole pole, kwa sababu niliwahi kutolea kuambia dhabdhaba ni sauti fulani ambayo inakuja kila mahala, inakuja kwenye nyuki, inakuja kwenye
Nzi, mbu, nzi, mbu,
inakuja halafu ikitoka ile dhabdhaba inakuja na mtingishiko fulani. Sasa inasababishwa na nini hiyo? Hata wewe ukizungumza kuna dhabdhaba na kuna mtingishiko. Na haya mambo ya mikrofoni na mambo ya spika na nini na kila kitu, wakati mwingine inaweza ikazidi ile jihazi inaipokea, ikiwa haikuweka vizuri, basi utakuta inakuja kwa ila nini, kwa sababu haija tengenezwa vizuri, ina ukasoro. Sasa hii vitu hivi inatoka wapi?
Nani, sauti yoyote au kitu chochote inasafirishwa na kama upepo, mfumo wa upepo, yaani hiyo upepo nayo inachangia vile vile, kama sauti unapotoa au kwenye microphone au unatoa, hata gari haiwezi kuenda, mfumo wa gari kama inaenda inajifukua yenyewe kwa upepo.
Aina kuna uchujaji fulani, wataalamu hiyo sauti wana uwezo wa kuichuja na kuiweka sawa, kwa sababu unajua hii hewa hii tunaivuta hii hewa, kuna ndani yake jarathim ya maajabu. Ushafahamu, kuna jarathim ndani ya hewa na tunaivuta hii
virus, virus.
wengi sana. Sasa wewe unapovuta unavuta hewa na jarathim, Allah subhanahu wa ta'ala akakupa majeshi ambayo hawajulikani idadi yao, wote wanapambana na jarathim ulioko hewani, na wewe unaishi maisha ya usalama na amani, na unatamba na jeshi wale aliokuwekea Allah subhanahu wa ta'ala kukulinda wewe, na wewe bado humjui Allah subhanahu wa ta'ala wala humshukuru.
Hizo wazungu wanaweka kitu inaitwa protector ili ile sauti inafungia wasiingie wale. Sasa ile sauti inabidi kitu.
Yote hizi ulum sisi hajafikia mahala popote, ni kuelekeza tu basi, lakini kuna watu wataalamu wanayejua haya na wanafahamu. Hii ni maelekezo tu, hii mambo ya zazi na dhabdhaba na nini, yote ni kama malekezi, inasababishwa na kitu gani ambaye inatokana katika chombo hichi, adhu ya mlimi. Uzi moja ikiwa ikitolewa inaweza kufika mpaka Kariakoo au zaidi, na huwezi kuiona kwa macho, kwa jicho, huwezi kuiona kwa jicho.
Sababu nzuri
Tazama muujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mikubwa, muujiza Mwenyezi Mungu, ayat wa min ayatihi, anatukumbusha tusije tukamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na kitu kidogo tu basi, kitu kidogo ni kumshukuru Allah, ni kitu rahisi, lakini ukorofi tulionayo sisi binadamu ni kiumbe mzito sana, na yote haya yanatuhangaisha uhuru. Uhuru shekhe, uhuru ni neema kubwa sana. Uhuru ni neema kubwa sana, lakini usipojua kutimia utakwenda na maji. Hata usiende mbali, tazameni katika muamala yetu sisi hii binadamu, muamala ya kazi. Jaribu umpe mtu uhuru wa kutosha mfanyakazi yule, kama haitatokea maafa
bila kumsimamia, bila kumsimamia.
ha? Maanake wewe utamwona huyu mfanyakazi wako utampenda sana ha?
Dai.
Udari. Ujaribu mpe uhuru, utazame, haichukui round shekh, atakukhini tu
Sasa ni kwa vipi shekhe, Mwenyezi Mungu ametupa sisi khiari, na wakati anajua hii khiari itatuathiri.
ha?
Ni kwa vipi Mwenyezi Mungu ametupa khiari wakati anajua hii khiari itatuathiri?
Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo alivyotaka iwe hivyo. Sasa wewe huwezi kumchallenge Allah subhanahu wa ta'ala, jifahamu. Mfalme akija hapa husubutu kuku
Kuinuka.
itakuwa Mwenyezi Mungu. Akija rais hapa, unafahamu, unaweza ukasimama naye, kwa nini ukafanya hivi? Kwa nini ukafanya hivi? Kwa nini ukafanya hivi? Atakufanya nini?
Pia nao
Atatoa amri tu kidogo, huyu kijana bwana ana adabu, hebu kamtieni. Na halafu wewe utakuwa unauoga, unatetemeka namna hivi, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hutetemeka. Unaweza kwa ukasema tu jambo lolote unalotaka. Kwa sababu nini? Kakupa ile khiari. Allah kakupa khiari, ndio ukatamba vile ukaweza kumchallenge Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yule rais yule, unafahamu, hakupi khiari, atakutia adabu. Na wale wafuasi ambao nayo wanamfuata kumlinda, hata yeye akisema mwachieni, wao hakubali, kwa sababu wao wako katika dhamana kukulinda, au sio? Anaweza akatoa amri yule, huyu bwana mwacheni na msamehe nini, Allahu akbar, we atafaniwa mambo yule, kwa sababu wako katika dhamana
na mafunzo kwa wengine.
na mafunzo kwa watu wengine, hawezi kumwachia. Allah subhanahu wa ta'ala yafalu ma yasha, afanya analotaka yeye mwenyewe. Anaweza Allah subhanahu wa ta'ala akakupa neema, hujui ile neema wewe, ukienda kinyume.
Allah subhanahu wa ta'ala akwambia simamisha sala, sali ina khairi kubwa utakuja kupata, lakini wewe huna habari na sala. Ushafahamu? Basi uhuru shekhe, uhuru ni kitu hatari sana. Ukija kuipata uhuru iitunze sana. Mwenyezi Mungu atupe sisi uhuru, inabidi tuitunze sana ile uhuru. Na mtu mfanyakazi, tajiri wako akikupa uhuru uitunze sana, usitambe, itakuja kukumiza, itakutia hasara.
Allah.
Sifahamika? Itimie vizuri ile uhuru. Allah subhanahu wa ta'ala akakupa uhuru, uitimie vizuri uhuru, uliogope, utakuja pata hasara. Mtu kakupa uhuru, mfanyakazi nyumbani kwako pale, unafahamu, unamchukua mfanyakazi unamweka nyumbani pale, halafu akakupa uhuru. Siku nyingine watu wanapewa uhuru mpaka jikoni wanakwenda, au sio? Basi usije pale uhuru ule aliokupa ile itunze sana ile, ushafahamu, itunze sana ile uhuru, usije ukienda pabaya ukavunja ile uhuru aliyokupa tajiri wako.
Amana.
Ushafahamu? Basi na sisi tutunze sana uhuru aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe makini na halafu ukipita njia zile, wallahi Mwenyezi Mungu atakufanyia kila kitu uwepesi. Waman yattaqillah yaj'al lahu makhraj. Wewe utaona ugumu mwanzoni, lakini ukiingia tu utaona raha yake. Nafikiri
Shekhe pale yule alipotaka kujua kuwa hapa microphone anazungumza na kule anasikika, kwa nani ni hapa katikati?
ndio huyu bwana, sio
Sasa hii sauti ya hapa mpaka ikafika kule inasafirishwa na sumaku.
ndio hivi nilimwambia mimi
Kujibu. Lakini tukatumia lugha ya nini?
jadhibia,
Jadhibia.
navutwa na jadhibia. Kuna chombo ilmu ambayo wameiweka hapa na chombo kingine kiko kule.
Allah subhanahu wa ta'ala tayari ametuwekea sumaku ulimwenguni mzima. Kuna North Pole na South Pole, inapovutana hizi ndio sumaku inapatikana, na ndio hata spika zote, hakuna spika inayofanya kazi bila kuwekwa sumaku ndani
Kwenye simu ipo, hata simu kipo kweli.
yake. Kila kitu kinachotokana na sauti kinasafirishwa na kinapokewa na sumaku.
Tajibu Sheikh. Lakini kwa lugha ya kitaalamu.
Sasa hii dunia hii inawekwa na nini? Allah subhanahu wa ta'ala. Hii dunia tunaikalia, tunatamba hii dunia, tunakwenda, hatuna habari kabisa ni kitu gani jadhibia. Na Allah subhanahu wa ta'ala ikifika wakati wake akiondoa tu ile jadhibia, basi hatari, ndio kiyama hii. Tuko katika ufuki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ufuki ya Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kujua kiumbe chochote inaanzia wapi na inaishia wapi. Hizi sayari zote iko katika ufuki mpaka jua, na kuna jua kubwa zaidi kama tulivyosoma huko nyuma. Jua zingine ni kubwa zaidi kuliko hii jua tunaitumia sisi.
Allah.
Na bila jua hatuwezi kuishi sisi. Uhai wetu wote inakwenda ni kutokana na jua. Na zote hizi Inafanya kazi nini? Sumaku, mvutano. Haya, nakuuliza kitu kimoja. Kazi kubwa sana sana ya sumaku. Kuna viumbe vingine, watu wengine akili zao mbovu, wakiona kitu kama hicho basi wataipeleka pahali pabaya, hata mimi siwezi kutamka. Unafahamu? Wanaibudu,
Niabudu
wanaabudu jua, wanaabudu mwezi, wanaabudu sayari hizi, wanaabudu moto, kila hii viumbe alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala, kuna muujiza mkubwa ndani yake, basi binadamu anakimbilia huyo. Ushafahamu? Hawamjui Mungu wao.
ufinyu wa akili zao, ufinyu wa akili zao.
Eh? Eh. Sasa hiyo mambo yote hii inakwenda kwa jadhibia hizi smaku, inakwenda kwa smaku. Je, unaiona kwa jicho hii smaku? Wewe unaweza kuiona ati? Sasa we smaku tu, mambo yote hii inaifanya kazi mpaka wanafika watu wanayobudu. Wewe unaweza kuiona kwa jicho? Utamwona Allah subhanahu wa ta'ala kweli kwa jicho? اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين. اللهم قو وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.